Katika harakati za kuhakikisha kwamba msimu huu wa Big Daddy 2024 unafika kila kona ya mtaa na kila mtu anapata ujumbe wa Big Daddy wa upendo nusu kwa nusu. Leo tumepata bahati ya kukutana na mkali wa hizi kazi, shabiki wa Big Daddy tangu season 1 mpaka season hii ya tatu, anaitwa Mr. Upepo. Tunapiga naye story, lakini kikubwa tunazungumzia namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika kilele cha Big Daddy Dinner Party tarehe 30 pale katika ukumbi wa Rista Lemi Hall, ambapo burudani itashushwa na mwana wa mfalme Nguza Viking Papi Kocha all the way kutoka Dar es Salaam. Tunazungumza naye hapa. Upepo inakuwaje?
Bana safi.
Kama kawa.
Mungu mwema sana.
Madikodiko yamekaa vizuri naona.
Mimi ndio mkuu wa masafta safta. Mimi ndio bosi wa masafta safta. Mimi ndio mwanaharakati wa kutengeneza vyote. Mimi ndio mzalishaji wa vyakula bora hapa mjini. Ukiniambia chakula bora kinapatikana kwa Mr. Upepo Fast Food.
Sawa, kama shabiki wa Big Daddy, mdau mkubwa wa Big Daddy tangu siku ya kwanza, inapotajwa Big Daddy, wewe kwenye kichwani kwako ni kitu gani haraka huwa kinakujia?
I say Big Daddy ni kitu kikubwa sana. Kwanza ni kitu ambacho kinakutanisha watu tofauti tofauti. Mikoani, wilayani, wilaya karibia zote za mkoa tunakutana pamoja, tunafahamiana. Lakini kubwa zaidi ni kuonesha hii kauli mbiu ya sasa hivi nasema Big Daddy nusu kwa nusu. Maana yake sasa hivi nitakuwa na uwezo wa kumbeba mtoto wangu, kumbeba mke wangu na mimi mwenyewe nusu kwa nusu. Achana na hilo pita, sikuwepo na nusu kwa nusu. Sasa hivi niko nusu kwa nusu, kwa maana yake mimi nusu kwa nusu naigawa kwa tatu. Sijui tumeelewana vizuri. Ya, sasa hii nimeipenda afu kwamba nimeipokea kwa ukubwa na ni kubwa zaidi na ni kubwa kuliko kama zingine na nadhani zishawahi kutokea. Fikiria tunamchukua msanii mmoja mkubwa wa Boringo, mimi nikiwa ni mdau mkubwa sana wa Boringo. Sasa fikiria kwenye show kama hiyo hapo, usije ukaniona na mimi nimeshika maiki, afu nipo kati pale na wakusanya wa mashefu wenzangu nawaambia jamani, sio tu kwenye kupika, hata huku pia tunaweza. Sijui unaelewa vizuri. Unajua kupika ni furaha vile. Kupika ni furaha. Kwa hiyo unapokuwa unapika huku unasikiza kitu fulani kinakuingia vizuri masikioni, unapata ile hamu zaidi ya kupika, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha pale Babu Seya ananipeleka, Papi Kocha ananipeleka vizuri, huku napata kamziki kwa mbali Babu Seya sijui nini nini, umeelewa? Afu huku makachumbari, mapilipili, manini manini yamekaa vizuri. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri. Naamini Big Daddy ya mwaka huu, hii imetisha sana, imetisha sana. Mimi sitamani kabisa mpishi yoyote ambaye anapika aniambie eti kwenye Big Daddy akose. Kitu ambacho naona kabisa hii itakuwa sio sawa, hii sio sawa.
Wanakujua kama Mnyakyusa mmoja mjanja ambaye anapatikana Tabora hapa, lakini licha ya ujanja wako ambao umekuwa nao kama Mnyaki ambaye una represent, lakini still umekuwa ukitokea kwenye matukio ya Big Daddy. Msimu wa kwanza tulikuwa tunakwambia shujaa wa milele, msimu wa pili tukakwambia jali utu kataa ukatili, msimu wa tatu ndio huu bwana, upendo nusu kwa nusu. Wewe hii nusu kwa nusu umeichukua katika engo gani?
Hii nusu kwa nusu nimeichukua kama nilivyokuambia awali. Nimeichukua nusu kwa nusu kwa maana ni kweli. Kwa sababu upendo hauwezi ukawa ni shujaa wa milele. Mimi nikawa shujaa wa milele nyumbani kwangu, shujaa, shujaa, yani kila siku nikiamka mimi ni shujaa, no. Lakini lazima nigaie, kwa maana unapoanza kuandaa mfalme, mimi sasa hivi mimi na mtoto mmoja mfalme, sijui umeelewa, Mnyakyusa huyo, King Nsajigwa. Kwa hiyo yule mtoto maana yake namuandaa kuwa mfalme wa baadaye, kwa upepo mkubwa zaidi baadaye, tofauti na upepo mimi. Kwa hiyo sijampata peke yake, ana mama yake yule. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo lazima niugawe ule upendo, ndio maana nasisitiza kwamba upendo nusu kwa nusu, lakini nusu kwa nusu mimi nimeugawa kwa tatu. Sijui umeelewa? Yes.
Kwa maana hiyo unatuambia kwamba kwenye event hii utakwenda wewe, Nsajigwa pamoja na mama mtu.
Lazima niwe na staff mmoja wa ofisi.
Lazima ubebe staff mmoja.
Lazima niwakilishe Upepo Fast Food kwenye event hiyo. Haiwezekani, mimi si ndio Upepo na hii ndio Upepo Fast Food. Lazima iwepo kwamba kuna mama, baba na watoto. Kwa hiyo lazima kuna staff mmoja atakuwepo kuwakilisha ofisi. Sijui unaelewa, red carpet pale tulikuwa tunapita. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba hii ni crew ya Upepo imepita. Sijui unaelewa. Kwa hiyo lazima iwe cabinet imekamilika. Yes.
Sawa, hebu chukua nafasi hii sasa, zungumza na wadau ambao wanakutazama, lakini hata wale ambao pia wanapata nafasi ya kukusikiliza wakati mwingine, unawaambia nini kuhusiana na kilele cha Big Daddy Dinner Party Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 8 pale katika ukumbi wa Rista Lemi? Kitu gani unawaambia ambapo wasiponunua ticket wanaweza wakakosa? Umetuambia utanunua wewe, mama Nsajigwa pamoja na staff wako mmoja. Wewe unawaambia nini sasa wadau wengine?
Mimi nawasisitiza wadau wajitokeze kwa wingi, kwa maana tiketi bado na nafasi tunayo mfupi kwa muda huu, bado kipindi tunacho kifupi kuelekea msimu wa Big Daddy.
Inachotakiwa kila mtu ajitahidi, na kila mdau ambaye anapenda maendeleo au anapenda kujifunza vitu vingi zaidi ajitokeze kuchukua tiketi yake mapema, kwa sababu tiketi tu sio mpaka uitafute gari, umtafute nani, umtafute nani. Mimi mwenyewe Mr. Upepo hapa ukifika unapata tiketi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wa pande zote za mkoa, wilayani, ambaye ana namba yangu wilayani, ambaye ana namba yangu mjini hapa, mimi namletea mpaka alipo. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinapatikana wakati wote, na ninasisitiza sana wadau wajitokeze kwa wingi ili twende tukaujaze ukumbi wa Restaremi Hall.
Wewe ni shabiki sana wa ngoma za Kilingala. Hebu tuimbie walau ngoma moja ambayo unaikubali tuzikumbukie zile mayenu zetu.
Sasa hapo umetisha bwana, lakini mwisho wa siku unajua ile lazima uwe umetia koo vizuri yani. Sasa koo rafiki yangu hapa halijakaa sawa. Yaani saizi koo langu linawaza kwenda kuonja kachumbari nini.
Tukipiga hisabo ya lobi na bakanja.
No, mi wa kwangu ni Fally Ipupa. Mi wa kwangu Fally Ipupa. Fally Ipupa ni wa kwangu sana. Wa kwangu sana Fally Ipupa. Lakini asante kwa leo. Nitakufurahisha siku tukifika Restaremi. Jitahidi sana ujitokeze Restaremi. Na utajua Mr. Upepo anajua kuimba au hajui kuimba. Naweza nikashindwa kuimba afu mimi nikakukatia sebene pale. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka kwenye mipango miwili. Red carpet sio mchezo brother. Kwa hiyo red carpet lazima upite ujue kabisa umepita kwenye red carpet. 35,000 ndogo sana mzee. 35,000 ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo nadhani ni lazima kwamba kila mtu una muda tu wa kujichanga, kwamba unaweza ukaleta kwa Mr. Upepo 20,000, 15,000, kesho kamalizia, maisha yakaenda. Kwa hiyo nakukaribisha sana.
E bana, hivyo ndo ambavyo vibe linapatikana huku mtaani. Mr. Upepo umemsikiliza, amepiga ngenga za kutosha, lakini yote ni shamra shamra kuelekea tarehe 30 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa. Hakuna excuse mwanangu, sababu Jumamosi tutaamka tuko fresh, tumeenjoy, tumevibe. We Big Daddy, mwambie na Big Daddy mwingine this time around ni upendo nusu kwa nusu, nusu moja unakuja nayo na nusu nyingine unakuja nayo pia, ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Hapo nyuma mnanisikia hapo? Imeisha hiyo.